Amesema hayo wakati wa makabidhiano ya ofisi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati yaliyofanyika katika ukumbi wa mikutano uliopo katika ofisi ya mkuu wa mkoa huo.
Na wale wanaokamatwa tusikubali watu wa compromise pamoja na wazazi. Mtoto ambaye amepatikana na ujauzito, apatikane aliyempa ujauzito, afunguliwe mashtaka. Kama mzazi anakaa wanaanza kusema sijui mnaelewana, mzazi naye kamata. Ndio hawa watoto ambazo tutaendelea tu, mwisho tutakuwa tuna kila mahali watoto wanapata ujauzito. Mtu amekamatwa eti kaja katoa hela kidogo, kesi imeisha. Na kesi zingine wakuu wangu wa wilaya pale wanakazana, wanaenda wanakwenda huko barabarani, wanahakikisha kwamba tunakamata watu. Baadaye kesi inaishia juu, mkuu wa wilaya pale anakaa anaanza kushtakiwa eti umenionea. Hayo sitaki kuyasikia. Nataka mimba za utotoni zisiwepo Shinyanga.
Katika hatua nyingine, Mjema amewataka viongozi wa dini kuwasihi waumini wao katika madhehebu yao na kuendelea kulaani na kukemea vitendo hivyo pamoja na imani za kishirikina kuzimaliza kabisa.
Viongozi wangu wa dini, najua mpo na najua nyinyi mtaweza sana kuongea kule kwenye waumini, lakini pia na imani za kishirikina zilizopo hatuna budi tuzimalize. Hii karne lazima imalizike. Hivi mtu anasema nikienda sijui nikamuua nani na nani, naenda kupata nini? Machimbo makubwa, sijui kitu gani, sijui kinatema.
Dr. Philemon Sengati ndiye aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga akapata fursa ya kuaga watumishi wenzie, alikuwa na haya ya kusema.
Niwashukuru sana wadau wote ndani ya mkoa wa Shinyanga, kwa maana ya wananchi, kwa maana ya viongozi wa serikali, kwa maana ya asasi za kiraia, private sector, viongozi wa dini, kwa ushirikiano mkubwa mlionipatia wakati wote nikiwa hapa kutekeleza majukumu ya ku implement ilani ya uchaguzi, lakini na mipango mikakati na mipango mingine mbalimbali kwa ustawi na maendeleo ya mkoa wetu wa Shinyanga. Asanteni sana ndugu wadau. Niseme tu kwamba yako tuliyoyafanya vizuri, lakini niseme tu yako mengine yanatakiwa kuendelewa kufanywa kwa uzuri zaidi. Niwaombe kutoka dhati ya moyo wangu mpatie ushirikiano Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mpya Sophia Mjema. Yeye ni mzoefu sana katika shughuli hizi za leadership. Yeye ana busara na hekima nyingi, lakini anajua kufikiria kimkakati.
Upande wake, katibu tawala mkoa wa Shinyanga Zuena Omar amesema.
Sisi wafanyakazi wa RS, wafanyakazi kwenye mamlaka za serikali za mitaa, taasisi zote hizi, mashirika, lakini kwa pekee kamati ya amani ya mkoa na Chama cha Mapinduzi, wote wakati wote ulihakikisha tunakuwepo kwenye shughuli zote. Tunakushukuru sana. Sisi tumejifunza siku zote ulikuwa unaongelea kuhusu ndoto ya kufanya huu mkoa, mkoa wa kimkakati, mkoa wenye uchumi jumuishi, fungamanishi. Hayo maneno ambayo tuendelea kuyaishi siku zote. Kwa hiyo tunakuahidi kwa kile ambacho ulifanya na sisi tutaendelea kukienzi na hatutakusahau popote ambapo utakuwepo.
Kiripoti kutoka mkoani Shinyanga, Mwamvita Isa, Kahama TV.